Naam, karibu tena mtazamaji, tuingie katika Tembea Kenya. Mtazamaji, wajua ama je wafahamu vizuri bustani ya Uhuru, ukipenda iite Uhuru Park, kuwa mahali pa kujivinjari na haswa kwa familia. Lakini je, unafahamu kwamba sasa unapotembea Uhuru Park sio lazima ubebe vyakula au hata kurudi katika mji wako, manake pale pale utapata maankuli na kila kitu. Nicholas Wambua anakusimulia mengi zaidi kutoka bustani ya Uhuru.
Bustani ya Uhuru ni sehemu ya burudani kwa wakazi wa kaunti ya Nairobi. Wanaotembea humu pamoja na hata wakazi hupata wakati wa kupunga upepo eneo hili lililo mkabala na jiji kuu la Kenya, Nairobi. Wikendi na hata wakati wa sikukuu, halaiki ya watu hufurika eneo hili lililofunguliwa kwa umma mnamo mwaka 1969 na rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta. Baada ya miaka 49 sasa sura ya Uhuru Park inageuka na burudani inazidi kuchacha. Hii ni kwa mujibu wa jukwaa, eneo la burudani lililopata jina kutoka kwa jukwaa ambalo limekuwa likitumika sana wakati wa mikutano ya siasa.
And Jukwaa takes from, that is Jukwaa. The Uhuru Park stage is Jukwaa. And it's a reflection of so many things have happened on Uhuru Park grounds.
Eneo hili limebadilisha dhana kwa wote wanaozuru bustani ya Uhuru kwamba lazima uingie jijini kupata mankuli au hata kujivinjari.
Because you realize that if you come to Uhuru Park, the nearest you can get food is either you go back to town or you climb to Milimani. So you get like there was some need that was missing. Somebody want to relax. Maybe you want the serene environment, you want the breezy feeling, but you can't even get a proper place where you can sit, you can have your soda. So yes, we moved in to provide that need for people who are coming to Uhuru Park.
Nilifanikiwa kupata kundi la kinadada waliofika hapa kusherehekea mmoja wao ambaye yuko karibu kujifungua, ama ukipenda wanasema ni baby shower.
Kukuja Uhuru Park na kuja frequently, maybe passing by, hanging around. Yeah, lakini hapa nimekuja, hii ni mara ya pili na nimeipenda, inapendeza.
It's lovely, and then it has this natural fish from Lake Victoria. It's a good place to come to.
Na chakula yao pia ni nzuri. Kwa kuwa mimi ni Mjaluo na napenda samaki na nikumbusha nyumbani.
Sehemu hii ya Uhuru Park inatambulika sana kwa kuwa makao ya vijana wa kurandaranda. Kutokana na juhudi za kuunda jukwaa eneo hili, visa vya uporaji na hata uhalifu vimepungua. Ukiwa humu jukwani una nafasi ya kutazama mandhari na mazingira ya Uhuru Park bila tatizo.
We have beef, we have matumbo. In fact, our delicacy here is matumbo and ugali. Some people are actually telling you that, yes, I've never tasted this, but I think it is nice. So yes, it also helps you to introduce you to the real African culture, the real foodstuffs, and also where you don't really feel as if you'll get conned as a tourist, or where you don't even need a tour guide to move around.
Sio wikendi tu eneo hili linafurika, ila siku za wiki wapenzi wa soka hukongamana hapa kushabikia timu zao na hasa katika ligi kuu ya Uingereza. Wengine hutumbuizwa na wanamuziki wa hadhi ya juu kutoka humu nchini na hata nje ya nchi. Iwapo wewe ni mgeni na unazuru kaunti ya Nairobi, fika Uhuru Park sababu sasa kuna jukwaa la Uhuru wa burudani tele. Nicholas Wambua, KTN News, makala ya Tembea Kenya.